Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info mbalimbali za sports ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Simba yanasa siri za Kaizer Chiefs. Jana Jumatano, Kaizer Chiefs ilitarajiwa kucheza mechi ya ligi kuu ya Afrika Kusini dhidi ya Moroka Swallows, ambapo Simba walipanga kuufuatilia mchezo huo kwa lengo la kuzinasa mbinu za wapinzani wao hao. Uamuzi wa Simba kufanya hivyo umekuja ikiwa ni kuelekea mchezo wao robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika utakaochezwa Jumamosi hii. Kaizer Chiefs na Simba zinatarajiwa kupambana kwenye uwanja wa FNB uliopo Johannesburg nchini Afrika Kusini, kisha marudiano ni Mei 22 mwaka huu uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa sasa Simba tayari ipo nchini Afrika Kusini ikiendelea na maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo huo wa Jumamosi. Akizungumza na gazeti letu la michezo Sport Extra, kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola amesema kuwa wanawatazama wapinzani wao kwa ukaribu ili kujua namna ya kuwakabili kwa kuwa wanahitaji matokeo mazuri. Na nukuu, kiukweli bado tunaendelea kuwafuatilia wapinzani wetu kwani ni timu nzuri na ina wachezaji ambao wanaleta ushindani. Kabla ya hapo tuliangalia mechi zao zilizopita na bado tunawafuatilia ili kujua namna gani wanafanya ndani ya uwanja. Kuna mechi ambao wanacheza hivi karibuni pia tunawafuatilia, kisha tutajua namna gani tunaweza kupata ushindi dhidi yao. Kikubwa ni kwamba Watanzania waendelee kutuombea kwani ushindani ni mkubwa. Hayo ni maneno ya kocha Matola. Tizi lao Simba baada ya kufika Afrika Kusini mchana wa juzi Jumanne usiku walifanya mazoezi kwenye viwanja vya Discovery Soccer Park Sandton. Taarifa kutoka kambini huko Afrika Kusini zinasema kwamba katika mazoezi yao ya awali kocha Gomes alianza taratibu ili kurudisha hali ya utimamu na kuondoa uchovu wa safari kwa wachezaji kabla ya jana kufanya mazoezi ya mbinu kwa nguvu. Morrison atua Sauzi. Katika msafara wa wachezaji 24 ulioondoka juzi Jumanne, kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Mgana Bernard Morrison hakuwepo, huku ikielezwa kwamba kuna mambo anashughulikia na ataungana na wenzake jana. Mapema jana Morrison alianza safari ya kuelekea Afrika Kusini kuungana na wenzake kuongeza nguvu, jambo ambao wanasimba wameshusha pumzi baada ya awali kusemekana nyota huyo hasafiri. Rekodi za Kaizer Chiefs nyumbani kuelekea mchezo huo, rekodi zinaonyesha kwamba Kaizer Chiefs pindi wanapocheza na vigogo nyumbani kwao katika mashindano mbalimbali wameonekana kuwa tishio. Kwenye uwanja wa FNB, Kaizer Chiefs haijapoteza mchezo wowote katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu licha ya kucheza dhidi ya timu ngumu ikiwemo Wydad Casablanca, Petro de Luanda na Horoya AC. Kuelekea mchezo huo dhidi ya Simba, mkurugenzi wa masoko wa Kaizer Chiefs Jessica Moteng amesema kuwa namnukuu, tunatakiwa kufikia malengo yetu ambayo ni kufika fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Hatutaki kuipoteza hii nafasi tulioipata. Malengo yetu ni kutawala soka la Afrika miaka ijayo. Tunaanza sasa kwa ajili ya mipango ya baadaye. Tupo tayari kwa ajili ya kupambana ili tusonge mbele. Hayo ni maneno ya mkurugenzi wa masoko wa Kaizer Chiefs Jessica. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja.
Sport Extra ni uhondo tu.